Hallelujah, hallelujah. Praise the name of the Lord. Nawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo natarajia mko vema. Bwana ameendelea na kuwalinda, kuwahifadhi na kuwatendea mema. Jina lake liinuliwe, liabudiwe, lishujudiwe kwa sababu yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu. Na kwa leo sitawaste wakati mwingi, nitataka kuingia katika message ya siku ya leo because hakika there is an urgency to it. Ni vema wana wa Bwana kubaki pale katika neno lake, kwa sababu tukumbuke last time tulinena neno ama tafakari neno kuhusu kuhuishi ama kufanywa mpya katika roho ya nia zetu, kuwa watu wapya, kuketi katika kiroho, kutembea katika kiroho, kujificha pale katika kiroho, kukatalia pale ndani fikira zako, nafsi yako, ndani yako yote. Na kwa nini nasema hivi wana wa Bwana? Ni kwa sababu ni mengi yanaendelea ndani ya watu wengi ama ndani ya maisha ya watu wengi, wateule wa Bwana, ambaye sio mambo ambaye sisi kama wateule wa Bwana yako suppose kuwa tukiyachukua na kucheza naye, ama tukiyachukua na kuwa ni kama tunaingiana naye. Unaweza jiuliza ni kwa nini nasema haya, lakini ni kwa sababu nimeongea na watu wawili wawili, watatu, wanne, watu kadhaa, na katika kunena nao na katika mtu kupiga ama kuongea nami, nimekwisha ona ya kwamba ni wakati tunaongea juu ya neno ya Bwana na wakati ambapo tunatafakari pamoja ama wakati ambao tunakutana, sisi hukutana, lakini mara nyingi wengi hatuingiani na lile neno, na ni hatari wakati ambapo mwana wa Mungu hauingiani na lile neno la Bwana, unatembea katika dunia ili tu utembee, ama tunakutana ili tu tukutane, kwa sababu wakati ambapo umekubali yale mambo ambayo yananenwa nje yaje yaingie katika maisha yako, yatakumaliza. Wakati ambapo umeona magumu yamekuja ndani ya maisha yako na umekubali yale mambo ndani ya maisha yako, yatakumaliza. Biblia imetuambia tumkatae shetani na atatoroka. Lakini sisi tumekataa kumkataa na tumeendelea na kutafuta maneno ambaye atatuharibia maisha yetu. Wengine tunataka kusikia ama kuelewa ama kujua nini inaendelea. Mwingine unasikia akisema nilitaka kujua ni nini inaendelea kwa maisha yangu, kwa hivyo nikaenda kuuliza ama tukadiscuss ama tukaongea na mtu mwingine kuhusu maisha yangu. Na yale ambayo saa ingine unaambiwa ama unaletewa wewe yanakuweza. Mara nyingi nimewauliza, sasa umeenda kutafuta ama kujua nini kinaendelea kwa maisha yako, na ukijua ukusaidia na nini? Ishakusaidia wewe ambao ushapanda, ushashuka, ushaenda huku na huku, ukiuliza nataka kujua ni nini inaendelea kwa maisha yangu. Kitu kimoja nimekwisha elewa, Mungu angetaka ujue in detail kile kinaendelea kwa maisha yako, angekufunulia. Lakini anakuelewa na anakujua wewe mwana wa Mungu ya kwamba udhaifu wako upo. Kuna ule nita na atafundishwa na kuna ule hataoneshwa yale wewe unaenda kutafutilia. Na kwa wengi ambaye sisi huenda kutafutilia maneno, ukupa maneno ambaye hata unakuwa na uzito zaidi ya vile ulikuwa nao mbeleni. Unaambiwa ya kwamba ni fulani ama ni fulani anafanya ama hivi na hivi itaenda hivi. That is not your portion. Sio hapo Bwana anataka uwe. Sio hapo Bwana anataka uende. Na ndio unaona wana wa Bwana wale walikuwa mwanzo pale mbele, mimi nataka kurudi kwa wale walikuwa pale mbele, walitembea na Mungu na wale walishinda na wakaweza kutoboa. Wengi si ati ya kwamba walikuwa wanataka kujua nini inaendelea. They only waited for the situation kuja. Wakati ambapo situation ilipofika kwao pale mbele yao, hapo ndio waliweza kutazama juu kule usaidizi wao unatoka na kunena na baba yao. So the mistake sisi tunafanya ni kuenenda kutafutilia huku na huku, ni nini inaendelea kwangu, ni nini wanafanya, nini nimeambiwa kuko hivi, nimeambiwa huyu anafanya. That is not what you're supposed to be finding out. Wewe uko supposed kujiuliza, Mungu wangu amesema nini na anataka nini na mimi? Hiyo ndiyo portion yako. Na ndio leo tunarudi katika neno, tuangalie mtumishi wa Mungu Daudi. I love going back to David.
Kwa sababu Daudi alisimama na ujasiri akiwa kutoka mtoto mchanga, akiwa analisha kondoo za baba yake peke yake huko. Akasema walikuja simba na akawanyang'anya wale kondoo kutoka kwa vinywa vyao. He was alone, but he stood. Kama ni wewe ungeanza kukimbia kuuliza nani atanisaidia, ni nani, tujue nini naendelea hapa. Bwana asifiwe sana. So tuangalie neno la Bwana siku ya leo, tutafakari na tuweze kuingia ndani ya lile neno, kwa sababu udhaifu huu ndio umefanya wengi hata tushindwe. Unakutana na jambo hujui vile ufanye, hujui vile unene, maana wewe kile una concentrate nacho ni nini inaendelea, ni nini mbaya. Nataka kujua nini iko nje huko, nataka kujua ni kina nani. I want to ask you a question before tuingie katika neno. Hebu wewe tafakari ama ufikirie, uko ndani ya nyumba, umefunga mlango, umefunga dirisha, umefunga na umefunga na kufuli, umeenda kulala. Maana of course tunaweka kufuli ama tunaweka lock na tunalala. Umejientrustia nani? Ile nyumba, kwa sababu kuna kuta na kuna mlango ambao umefunga. Kwa hivyo wewe ukikaa pale ndani unasikia uko secure, umejificha ndani ya ile nyumba. Mbona huamki uangalie huko nje, uanze kuangalia usiku mzima nini iko nje ya zile kuta? Maana hata ile kuta yenyewe haiamini. Unaona ni kana kwamba hiyo kuta bado haiwezi kukulinda wewe. Na hivyo ndivyo tulivyo wana wa Bwana. Tunasema Bwana ni kimbilio, egemeo, tegemeo. Lakini mara nyingi tunataka kutazama nje, nini inaendelea nje, adui yuko wapi, adui anafanya nini, fulani anafanya nini, nini inaendelea. Badala ukatalie pale ndani ya ule uficho, tegemeo, egemeo lako, ukae pale ndani. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio siku ya leo nataka tuangalie tu kidogo hili neno la Zaburi 118. Hatutaenda sana ndani yake maana wakati unakuwaga mdogo hapa tukiongea katika hizi vifaa vyetu, but ni vema uendelee, utaenda uende ndani yake usikie na ujaribu kuambia Roho akuelezee zaidi ni nini Bwana ananena nao, ni nini Bwana anaongea na wewe. Na ninaongea kwa sababu hakika ni uchungu sikia wengi, wengi wetu bado hatujaelewa yeye Mungu ni uficho, ni tegemeo, ni egemeo. He is our stronghold, our high tower. Walikuwa wanapandisha towers huko juu, askari wanakaa huko wanaona mbali, na hakuna ambaye angeweza kuwafikia wakiwa pale juu. Mungu ni yeye huyo high tower. Kwa nini unatoka huko juu na kuja chini kuangalia vile wanakufanya? Neno katika Zaburi tukiangalia hapo, tukianzia mstari wa 5, huyu anaanza na shuhuda yake. Anashuhudia na kusema, katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Katika shida yangu. Nasoma tu kidogo nifikishe hapo chini kidogo. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hivyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. He is testifying. Anashuhudia. Wewe unashuhudia nini leo? Because kile utashuhudia ndio kitaendelea kwa maisha yako. Huyu alijua ni nani. Akasema, katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. I called upon the Lord in distress. The Lord answered me and set me in a large place. Yeye anajua kukuwekea nafasi mahali ambapo adui hawezi kukufikia. So anaendelea na kusema, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini? Wewe bado waogopa. Huyu anafanya, huyu anasema. Let them do it.
Hata kama yuko hapo kwa nyumba yako, acha afanye na amalize. Wewe ukikaa ukismile na ukicheka ukijua Bwana yuko upande wangu, kile unafanya siogopi, maana hakitanidhuru na hakitaniweza. Hiyo ni agano ya Mungu aishie milele and milele. The Alpha, the Omega, the great I am. That is our God. Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Keti pale uangalie, hata kama yuko pale, hata kama yuko kwa boma yenu, hata kama yuko kwako kwa nyumba, keti pale ukijua hivyo. Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo sitawaona wanaonichukia, sitawaona wanaonichukia. Okay. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Wewe unakiri nini? Oh, nitashindwa. Oh, imefanywa. Sasa inaenda hivi. Na unajua wengi wenyu mnatoanga hata shuhuda ya vile kutaenda. You know even better kushinda adui yako vile kutaenda kwako. Huyu anashuhudia na kusema, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Kwa nini? Kwa kuwa yuko Baba upande wake. The Lord is on my side, I will not fear. What can man do unto me? For the Lord taketh my part with them that help me. Therefore I shall see my desire upon them that hate me. Wewe kwako inaweza kuwa hivyo. Ama unashuhudia nini? Kushindwa. Nitafanya, wameenda, mashetani, sijui nini, sijui. Na kulala ulali sasa. Where is your high tower? Yuko wapi tegemeo egemeo lako? Yuko wapi kimbilio lako? Umetoka ndani yake sasa, wewe ndio umejua. Mungu na atusaidie sana, wana wa Bwana. Na nimerudia hii kwa sababu mara nyingi tunafunzwa hapa kanisani, lakini bado mtu akienda anasahau. Huyu kashuhudia na huyu kashinda vita vyake vyote. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Watashindwa na wameshindwa. Walishindwa miaka 2000 iliyopita pale msalabani Calvary. Yesu alipokufa na akaenda kuzimu na akatoka na funguo ya kifo na mauti, walishindwa. Sijui wewe umemwamini nani? Sijui wewe nani yuko ndani yako. Sijui nani ulimkaribisha ndani yako. Because as long as ulimkaribisha huyo ambaye alishinda kifo na mauti, hakuna siku shetani ama adui ataweza kukushinda. Na hujaambiwa hutaona. Biblia inasema you will only see with your eyes. Only with your eyes will you see the destruction of the wicked. Macho tu, lakini haifiki kwako. Tuanze kukiri ushindi, tuanze kuconfess ushindi, kwa kuwa yeye Mungu yu pamoja nasi. Ni heri kukimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kutumainia wakuu. Why are we making human beings our help? Kwa nini unamfanya mtu yeye ndio usaidizi? Kuna ule hata anajaribu kujishikanisha na wakubwa. Nimeona hata, I'm sorry to say, tunaye hata wahubiri, we are so busy tukijaribu kujishikanisha na wakubwa. That is not where our help comes from. Right now, even hawana answer ya kile kinaendelea duniani. Badala ya kukimbia kutafuta kutoka kwa wao, saa hizi wako supposed kuja kutafuta kutoka kwa wale walio naye Mungu Baba aishie milele na milele. That is where the answer lies. Lakini kwa sababu hatujaelewa na hatujajua, it is very sad. Sometimes naangalia nauliza Bwana, hakika Mungu watuangalia watuona namna gani? Unatutazama unatuona vipi? You must be so disappointed with us. Because badala ya kuwa tumesimama katika ile gap ambayo tunafaa tuwe tumesimama, sisi tuko busy tukitafuta. Sisi tuko busy tukikimbia huku na huku. Ni heri kukimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Scientists don't have an answer. God has the answer. Leaders don't have an answer. Jehovah God has the answer.
He's the healer. He's the great I am. He created. Yeye ndiye aliweka pumzi ndani yetu. Na huyu akaelewa hivyo, akasema ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Tuko busy, tumetazama huko, wewe unakimbia huku na huku, Mungu wako yuko wapi? Mataifa yote walizunguka. Tunaangalia tunaona hivi. Mataifa yote walizunguka kwa jina la Bwana na niliwakatalia mbali. Niliwakatalia nani mbali? All nations compassed me about, but in the name of the Lord will I destroy them. Kwa nini nimenyamaza kidogo? Ni swali ujiulize wewe mwenyewe, unaweza kumkimbilia huyo? Mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatalia mbali. Wewe waweza kupinga adui wakati ambapo wameinuka, wamekuzunguka, ama bado unalia, watanimaliza, nitafanya, nitaenda, nitaenda wapi? Huyu alizungukwa na hakuna siku aliogopa. Walinizunguka, naam, walinizunguka kwa jina la Bwana naliwakatalia mbali. Kwa jina la yake Yesu Kristo tulipewa hilo jina ambalo ni kuu kushinda majina, jina aina yoyote hapa duniani. Sio jina nini, sio corona, sio ile mnasema, sio jina nini, no name. Hata huyo wa Koi wa Gari, Atieno Odhiambo, haijalishi ni jina gani imeinuliwa ama imesimama ambayo inaambiwa iko kinyume na wewe. Haijalishi ni nani anaambiwa anataka kukumaliza. Haijalishi ni nani amekuendea wapi. That doesn't matter. Walinizunguka, naam, walinizunguka kwa jina la Bwana na liwakatalia mbali. It is in the name of Jesus Christ you rebuke and refuse. Are you rebuking and refusing? Ama unasema vile utamalizwa. Sasa sijui, ninaona, sijui tufanye nini, ninajaribu kufikiria, hajakwambia ufanye hayo yote, amekwambia ni katika jina lake. Uwakatalie mbali. Doesn't matter, hujaambiwa hutaona adui. But unatakiwa wewe umesimama. Because usaidizi wako. Walinizunguka kama nyuki. Walizimika kama moto wa mibani. Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Sorry, ni kukatilia. Naliwakatilia mbali. They compass me about, yeah, they compass me about, but in the name of the Lord I will destroy them. Unasikia hivi? You will, I will, mimi nitawa destroy. Yesu akasema nimewapatia nguvu na mamlaka. Wapi nguvu na mamlaka ile umepewa na Yesu Kristo? When are you ever going to use it? When are you ever going to know? When are you ever going to remember? Alikuambia all authority, power is given unto me in heaven and on earth, mbinguni na hapa duniani. Na sasa nimekupatia hiyo ya mbinguni na duniani, ukapewa wewe, na wewe bado unaogopa, na wewe bado unapanic. Sijui kumeenda, sijui kunaenda. They compass me about like bees. They are quenched as the fire of thorns. Moto ambao umewakwa kwa miiba huwaka haraka vizuri na inazima haraka haraka. Hivyo ndio inazima hiyo. Hiyo ndio adui inazima. Na huelewi hivyo. Wewe uko busy ukiona. Nao wakikuona wanacheka. Hakijui hikyo ni nani. Tumalize kabisa kabla amuke. Ee Bwana wa Bwana, tutoke katika usingizi. For in the name of the Lord I will destroy them. Katika jina la Yesu Kristo. Haribu na ung'oe kabisa. Katilia mbali. Ung'oe. Na liwakatilia, ndiyo kukatilia. Katilia mbali kabisa, nilikuwa nimeweka katilia. Katilia mbali. Ni wewe umengojewa katika jina lake Bwana. Katika jina lake Bwana. The responsibility lies in you. Wacha kuniambia utaenda, utatafuta, utapanda, utashuka. You. Siku ya leo anza kuelewa hivyo.
Ndio, we are not meeting, the church is not meeting, but the Holy Spirit is with you. God the Father, Son and the Holy Spirit ndani yako na wewe ndani yao. Tukaambiwa tuache ile ya zamani, tujivike mtu mpya. Mtu mpya ambaye anaelewa siri ni nini. Siri ni ati ya kwamba tuko na Kristo. Hiyo siri ulimwengu hujajua. Anza kuamuka na kujua hivyo. Yeye yuko ndani yako, anakungoja wewe what? Na wewe unamwambia Baba, na yeye anakuangalia anashindwa ni atoke huko juu tena akuje, na amekupatia authority, utamalaki, utawale. Oh, hallelujah. Let us wake up, children of God. That is what the Lord wants us to do. Bwana ni tukiendea, anasema Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Is he? Ni wokovu wako kweli? Ama wewe ndio unajiokoa? Wewe ndio unatafuta wokovu mwenyewe? He did it. It's a done deal. Naonanga watu wakisema tumekubaliana, na wanasalimiana. Wengine wanachinja sijui wanamwaga, wengine wanapelekana wapi? Hii maneno tumemaliza, tukule pamoja ndio tumesikizana. Tupike ugali tukulie pamoja. Sasa hii tumemaliza hii maneno. That is mtu. Mungu ni zaidi. Kile alisema kimekwisha, kimekwisha. It's a done deal. It's a done deal. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Wacha na awe wokovu wako kutoka siku ya leo, in the mighty name of Jesus Christ. Let him be that wokovu wako. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Wakati tutaelewa, tutaanza kuimba wimbo wa furaha. Wakati tutaingiana na Mungu Baba na ukweli wake, wakati tutaondoa kimtu hicho cha zamani, tujivike huyo mpya ambaye anaelewa ni nini Mungu anamwambia, tutaanza kuimba hosana, tutaanza kuimba haleluya hapa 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 hapa. Ati sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Anangoja uongee, mkono wake utende. Your speaking is enough. Malaika washuke na watende. Si wewe utatenda, but faith. Nilikuwa nakumbuka wale ambao waliguza Kristo. Wengi aliwaambia, enenda, imani yako imekuponya. Enenda, imani yako imekuponya. Hivyo tu. Hakuna shindano walidungwa. Hakuna mahali Yesu alitenda ati akamfanyia operation. He just used to tell them, go, your faith has healed you. Tashwishi ndio tunayo nyingi. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Wacheni huo mkono utende. Ondoa mambo ya kufikiria, kuona, kudhani. Anataka kutenda. Huyu alielewa, mwandishi huyu. Wewe unaelewa? Utaelewa lini? There is no time. The more you waste time, the more things get worse for you. Let us go back to him. Sitakufa bali nitaishi. Nitayasimulia matendo ya Bwana. Wengi huona kufa. Wengi huona kumalizika. Wengi huona kuisha. Sasa nimefanywa, nimetendwa. Niuelewe leo. Mkono wa Bwana wa kuume hutenda makuu. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Wacheni huo mkono utukuzwe, maana anakuja kutenda makuu. Na ukiri, sitakufa bali naishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Utayasimulia vipi? Kwa kusema, unaona mahali nimetoka na hapa nipo ni Bwana. Ni mara nyingi nimekuwa wa kuwasimulia maneno na matendo ambayo mimi nimeyaona kwa maisha yangu. Mimi siko hapa, siongei na hivyo na nguvu hivyo kwa sababu ati nikufunzwa ama ni mtu ameniama, ni kusoma nimesoma. I'm speaking because I have a story. I know mkono wa Bwana unaokoa, unapigana, unamaliza, adui anaondoa kwa njia. He's done it for me. Nimewaeleza mara nyingi Hata wengine unaona mapepo ama wachawi wamekuja maono na ni mchana. Tumeketi hapo, mume wangu analala dakika 2, nimempatia chai, nikirudi nampata amesinzia kidogo. Kidogo anashtuka ananiambia, nimekutwa hapa na kipepo. Ninamuuliza ni nani? Kinampatia jina. Anamuuliza umetupwa na nani? Anamwambia ni wale, ni wale, na anamuonesha na anampatia majina ya watu tunajua vizuri, wa karibu karibu. Anarudi anamwambia yeye mchana, mimi sikuwezi, sikuwezi. I am talking from experience, so don't tell me ya kwamba Mungu hayuko na Mungu hatendi. Don't try and convince me. I am telling you, I am speaking because I have seen him doing it in my home. Kwangu nimemuona, kwa familia yangu mimi nimewaona. Tuna ushuhuda ya kwamba Jehova ni Mungu na anatenda na yuko hai. Don't tell me he doesn't exist. Don't tell me you do not. Don't believe. But I tell you, I've seen him. Believing is for you, not to, or to believe. The choice is yours. Alisema ni choice tuna make. He's not a rapist, I keep on telling people. Bwana ameniahidi sana. Tunafika 18. Sitakufa mbali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Bwana ameniahidi sana. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Na hata kuacha ufe. Kikosa alituambia toa vumbi haraka ukianguka, rudi kwa Mungu spidi. You can't afford to be on the other side, pande ya shetani. Hauwezi afford kukaa pale ukimwangalia shetani na kucheka naye, atakumaliza. You need to be in God and God in you. Simple. Kwa hivyo wana wa Bwana, tuondoke katika usingizi wa kiroho kutoka siku ya leo. Tuache kukaa kama watu hawaelewi na wajui. Tuombe hekima. Yeye atakupatia kwa ukarimu hekima ya kiroho. Pray. That's what James tells us. Does any of us lack wisdom? Let us pray to God. Yeye Mungu anapatiana hiyo hekima kwa ukarimu. Kwa ukarimu. Kwa ukarimu. I know I'm rushing, but I'm rushing ili niweze kukupatia message ya siku ya leo. Uinuke. Wache kukaa kulia na kuona kumalizika. Wacheni kuketi pale. Kunaye yule yuko ndani yako. Anza kusema Bwana ni kimbilio langu, uficho wangu, sitaogopa. Nawamalizia tu hapo mwisho. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. 29. Kwa maana fadhili zake ni za milele. His mercies. Si ati ni vile zilikuwa zamani, si ati ni vile tu walikuwa zamani na wale wanao walikuwako mbeleni, hata leo. Even today. Even today. The right hand of the Lord is exalted. The right hand of the Lord do it valiantly. Mambo kubwa, una nguvu huo mkono. Yeye kimbilio egemeo. So tujue ya kwamba yeye Mungu hajatusahau. Tumrudishie shukrani, tumuinue, tumwabudu kwa sababu yeye ni mwema. His mercies endure forever. Fadhili zake ni za milele. Si ati alisikia alitupenda siku zile, alitupenda kama miaka 2000 iliyopita, akatuma mwana wake wa kipekee, ikawa sasa tena fadhili zimekwisha, ametusahau, grace imekwisha, mambo ime no. Huyu mwandishi akaelewa fadhili zake ni za milele. Ni wewe urudi kwake, ukae pale, ujifiche pale, hajasahau, hajakusahau. So ni wewe umrudishie shukrani leo. Mwambie Baba, nashukuru kwa kuwa wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako Baba ni za milele. Siku ya leo Baba, nimepokea hizo fadhili zako. Siku ya leo Bwana, hakika nitasimama na nitatembea kama shujaa, maana mimi Baba nimeshinda na nitashinda na nimeendelea na kushinda. Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mwana wa Bwana, pokea amani yake, pokea ushindi wake, tembelea katika huo ushindi.
Kiri na kusema, mimi sitashindwa, mimi ni mshindi, mimi ni zaidi ya mshindi, maana Yesu alishinda msalabani Calvary. So may God bless you as you receive this message, as you receive his victory ndani ya maisha yako, kwa nyumba yako, kwa watu wako, kwa watoto wako, kwa kila mmoja ambaye anaitanishwa na wewe, in the mighty name of Jesus Christ. Kushinda alishinda ili sisi tuitike washindi. So itika mshindi kutoka siku ya leo, wacha kuangalia kando na kando. I bless you. Receive it in the name of Jesus. A new dawn, siku mpya, a new beginning. Nataka kusikia testimonies za matendo ambayo Bwana anaenda kutenda, because naamini kutoka siku ya leo, kwa hiyo boma, kwa hiyo nyumba, kwa maisha yako, today is a new day. May you receive it in the mighty name of Jesus Christ. He is a living God. He is true. He is yea. He is amen. Nazo hizo mapepo na maroho ambao ulikuwa unanena kuhusu, dakika hii I rebuke it. Devil, you have no authority over the anointed of the Lord. Go to the pit of hell in the mighty name of Jesus Christ. Be free. Receive your blessings. And may God bless you. Amen.